La Yesu.
Nisikilize vizuri. Anaposema nira ni kitu ambacho kinakaa juu ya mabega yako, ni kitu ambacho kinakaa kwenye shingo yako. Ni sawasawa na ng'ombe wanaolima. Wale ng'ombe wanaolima wanafungwa wawili wawili namna hii. Kwa hiyo kama wanaenda direction hii atakayoamua aliyewafunga, wataenda anakoamua aliyewafunga. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nataka unisikilize vizuri. Kwa hiyo ile nira ikikaa hapo juu, hauwezi kufanya mambo ya kwako wewe, wala hauwezi kwenda kwenye movement zile ambazo nafsi yako ama Mungu amekupangia wewe uende.
Amen.
Ile nira itaamua direction ya wewe uelekee wapi. Haleluya.
Amen.
Itaamua uende kwa spidi gani, kwa sababu tayari pana nira kwenye mabega yako.
Amen.
Sasa huwezi kuiona nira kwa macho ya kawaida, kwa sababu nira haionekani kwa macho ya kawaida. Lakini utagunduaje kwamba nina nira kwenye mabega yangu? Ni pale ambapo vitu vyako haviendi na umefungwa kwenye location moja kwa muda mrefu, umefungwa kwenye eneo moja kwa muda mrefu. Ukitaka uende uelekeo mwingine hauna choice, hauwezi kugeuka kulia, hauwezi kugeuka kushoto. Maanake kama unatakiwa uende namna hii, utaenda uelekeo huo, na ile nira itakutumikisha. Lile kongwa juu ya mabega yako litakutumikisha, na hautakuwa na namna nyingine ya kuweza kutoka hapo, kwa sababu tayari umeshafungwa.
Amen.
Utatamani ufanye mambo fulani, hautaweza kufanya, kwa sababu kuna kitu kingine usichokiona ambacho kiko nje na wewe, kiko nje ya uwezo wako, ambacho kinaamua wewe uelekee wapi na wewe uende kwa mwendo gani na wewe ufanye nini, na hizo ndio zinaitwa nira.
Amen.
Biblia inasema usifungiwe nira pamoja na wasioamini.
Amen.
Pastor, anafungiwaje nira pamoja na wasioamini? Unaweza ukafungwa kwenye magereza ya kichawi pamoja na wasioamini. Maanake wasioamini wana uwezo wa kufungwa, wana uhalali wa kufungwa, na ndio maana maandiko yanasema even the lawful captives shall be set free.
Hata wafungwa waliofungwa kihalali, wafungwa waliofungwa kihalali Amen.
The lawful captives shall be set free. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisikilize vizuri, nataka nisikilize vizuri. Umefungwa wapi na watu wasiomwamini Mungu? Na ndio maana maandiko yanasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Maana yake ni nini? Kama mtakeni Bwana na nguvu zake, jibu ni moja tu. Takeni Bwana na nguvu zake. Nguvu za Mungu zikija, zinakuja kuvunja nira kwenye mabega yako, zinakuja kukuacha huru.
Amen. Amen.
Una uwezo wa kwenda umbali mrefu na una uwezo wa kutembea kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, na sio kwa nira ya aina yoyote ile.
Amen. Amen.
Kwa hiyo nira ni roho inayokuja juu ya mtu, na ikija kumfunga mtu hawezi kufanya chochote, kwa sababu kafungwa na hiyo nira. Na utafanya kazi, lakini kazi hazitakunufaisha wewe, kwa sababu utafanya kama ni shamba utalima, sio la kwako, na ndivyo wale ng'ombe wa Maksai wanavyofanya. Kwa hiyo nira ikija juu yako itakutumikisha, na ndio hiyo utasikia wanasema mtu anatumikishwa kinyota. Kibali chako anatumia watu wengine, uwezo wako anatumia watu wengine, akili zako anatumia watu wengine. Maanake umefungwa, hakuna unachoweza kufanya. Ability iliyokuwa ndani yako inawanufaisha watu wengine. Una kipawa, lakini kipawa anayekitumia ni nani? Ni wengine, na wana appreciate kabisa kwamba kuna kipawa kipo kwako, kuna uwezo upo kwako, lakini ule uwezo kunufaishi wewe, haukunufaishi wewe. Nini? Ni nira. Umefungiwa nira, umefungwa nira kwenye duka la mtu, umefungwa nira kwenye kazi ya mtu, hauwezi toka, hauwezi kuanzisha kitu cha kwako, uko peke yako peke yako, unaburutwa burutwa, unafanya kazi za watu, hauna namna nyingine ya kuweza kufanya chochote. Nini? Nira iko juu ya mabega yako.
Amen.
Ni Mungu, ni Mungu unayeweza.